Mtazamaji wa KTV TZ Online, nyuma yangu hapa masafa machache sana unashuhudia kwamba kuna boti ya Kilimanjaro 7 ambayo imetoka kule nchini Australia ikiwa inashushwa sasa katika boti hiyo, katika meli ambayo imebeba. Ni kwamba boti hiyo kwa sasa ndio katika taratibu za kuweza kumalizika kushushwa na kutuliwa katika bahari ya Zanzibar rasmi, ikiwa ni katika mwendelezo wa kujaza boti ndani ya visiwa vya Zanzibar, lakini pia kule Tanzania bara katika bandari ambayo inasafirisha watu kutoka Zanzibar kuwapeleka Dar es Salaam na Dar es Salaam kuwaleta Zanzibar pia. Sina la zaidi la kusema kwa sababu kwa sasa tunasubiri utaratibu ukamilike. Ni mimi Sadam, ungana nami kutoka hapa KTV TZ Online kuweza kushuhudia mwanzo mwisho wa tukio hili. Mtazamaji wa KTV TZ Online, tupo ndani sasa ya boti Kilimanjaro 7 baada ya muda mrefu ambao kwamba ilikuwepo kwenye ukaguzi, kuangaliwa angaliwa na baadhi ya wataalamu, mainjinia na watu wengine pia, kila mmoja kucheza nafasi yake. Sasa Kilimanjaro namba 7 iko ndani ya bandari ya Zanzibar, imepiga nanga sasa. Hem, tukaangalie kwamba kuna kipi ambacho ni kikubwa zaidi. Mazingira ya ndani kama unavyoyaona ni kwamba ina utofauti mkubwa, lakini utofauti huo zaidi utazungumziwa na mainjinia na watu ambao wamepewa dhamana ya kuweza kuifikisha hapa ilipo boti hii.
Jina langu Abubakar Aziz Salim, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Azam Marine na Kilimanjaro Fast Ferries. Well, boti hii tulianza idea hii toka 2017 mwishoni na imechukua almost takriban miezi 18 ku design phase na the construction phase mpaka hivi leo kukamilika. Imejengwa mji wa Hobart, Tasmania, ambao iko kule Australia, kwa shipbuilder ambaye anaitwa Richardson Divine Marine. Kwa sasa tuna matarajio ya kuanza kazi sometime next week, hii wiki inayofuata, na itakuwa ni baina ya Dar es Salaam na Zanzibar kwa kuanzia. Bei as of now pia itabaki kwa vile vile kwa madaraja yote, na hapo baadaye management ikishakaa tutaamua kwa kama kuna daraja la kubadilisha chochote kwa review tutakaopata.
Naitwa Captain John Mkwiche, ni captain wa Kilimanjaro 7. Na kipindi abiria wanakuwa wengi sana, na hasa vipindi vya sikukuu. Hivyo basi tunahitaji boti za ziada ili kubeba abiria kwa at least kwa kila baada ya saa moja abiria wanakuwa ni wengi sana, wanahitaji huduma zetu. That's why tumeongeza chombo kingine baada ya kutoa kile cha zamani tumeleta kipya. Kwa mara moja ina uwezo wa kuchukua abiria 515 kuwachukua Dar es Salaam, kuwaleta Zanzibar na kuwatoa Zanzibar kuwapeleka Dar es Salaam. Tofauti iliyopo katika meli hii na zile zingine ni classes zile ambazo tunazo. Tuna Royal Class ambayo iko modern kabisa, yani ni nzuri kwa kweli, ambayo iko tofauti sana na vyombo vyetu vingine vilivyopita, na hata abiria nafikiri wataenjoy sana sana sana.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tupo hapa katika maeneo ya chumba hiki ambacho kwamba ni chumba cha VIP zaidi, maanake kwa jina moja wanakuwa tunaita Royal. Unavyoona hapa kuna screen ya TV, kuna mambo mbalimbali, unaweza kulaza kiti, kuna vitu vingi vingi tu. Hii ni Royal ambayo kwamba kwa muda mrefu sana imekuwa ikipigiwa debe kwamba watu waweze kuona, kuingia pia kuweza kuwa comfortable katika mazingira ya usafiri katika maeneo ya bahari. Maelezo ya muda mfupi tuliyopata ni kwamba ina uwezo wa kutoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam kwa muda wa lisali moja na dakika 15. Hilo umelihakikishaje katika ukaguzi wa boti?
Ya, hilo ni sahihi kwa sababu meli imefungwa vifaa vya kisasa. Nikizungumzia vya kisasa kwamba ndio mashine ambazo modeli mpya iliyotolewa na kampuni ya Cummins ambao ndo walijenga hizi mashine. Mashine hiyo imejengwa mwaka 2018. Yaani ni boti ya kwanza duniani kutumia hiyo mashine inaitwa QSK 95. Ina horsepower 3600, ziko mbili. Inaweza kuipa spidi meli hii mpaka noti 38.
Kwa hiyo kimahesabu inaweza kutumia muda huo.
KTV TZ Online, mimi sina la ziada. Nadhani maelezo yamekutosha zaidi kutoka kwa kapteni, lakini pia kwa meneja, lakini pia mafundi ambao wameshughulika katika kuhakikisha boti hii inakuwa salama, lakini pia inafika katika ubora ambao unahitajika kimataifa. Umesikia kwamba ni boti pekee ambayo imefungwa engine, yani mashine ya kuweza kuisukumia, ambayo kwa mara ya kwanza imefungwa Zanzibar. Hili ni jambo la kujivunia sana. Zanzibar tuna vitu vingi ambavyo kawaida tunakuwa tunawahi kuweza kuwa navyo, lakini tuwe na uwezo pia na tujitengezee mazingira ya kuvitunza, kuviendeleza, lakini pia wengine kuchukua ujuzi kutoka kwetu. Mimi sina cha kukwambia zaidi. Kubwa ni kwamba uweze kufurahia, uweze kujua kwamba sasa boti ya Kilimanjaro 7 imefika. Ni wakati wako kuweza kujua ratiba, lakini pia kufuatilia vyombo vyetu mbalimbali vya habari kwa kusubscribe, pia kulike na kushare kwa wengine, kuwapa taarifa kwamba boti hii lini itaanza kazi, lini itaanza kuchukua wewe mteja kuweza kupeleka safari unaotaka, yani kutoka Dar es Salaam kuja Zanzibar, lakini pia kutoka hapa Zanzibar na kwenda Dar es Salaam. Mimi sina cha kukwambia zaidi, nikwambie tu kwamba kwa muda wako asante, lakini si mwingine ni mimi mtangazaji wako Saadam Seif, KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.